Mimi nitapokea maswali 10 kama alivyosema kiongozi hapa, lakini ningependa yahusiane na event yenyewe, kwa sababu lengo ni kujenga na kuhamasisha watu waweze kuja kuenjoy na pia kusupport kufanya usafi, kwa sababu hii ni kampeni yetu ya Mheshimiwa Amos Makalla. Sio tu tunafanya kwa sababu ni mkuu wa mkoa, hapana. Tunafanya kwa sababu Amos Makalla ameonyesha kwamba anajali watu wake wa mkoa wake, kwa kuhamasisha kwamba usafi ni kitu cha msingi na usafi huo unaweka mbali maradhi. Kwa hivyo ndio maana tumeona ni imekuwa rahisi sana kufanya hili jambo, kwa sababu ni jambo la kijamii na ni jambo ambalo tunalifanya kila siku. Maintenance yetu ndio itakuwa ni unaishi katika maisha ambayo unakaa unajiepusha na maradhi. Ukifanya usafi utakuwa uko mbali na maradhi. Naam, naomba ningepokea maswali kutoka kwenu kama kuna maswali. Zungumza, sema kwa sauti.
Okay, mimi naitwa Prince natoka Global TV. Swali langu ni kwamba tunafahamu Harmonize ni mmoja wa watu ambao wanasupport kampeni hii ya usafi. Tegemea labda tungemuona hapa na yeye yupo atashiriki.
Harmonize ni balozi mwenzangu. Kama atapata nafasi kiukweli anaweza akaja, lakini pia yeye mwenyewe alifanya. Unajua ukiwa balozi, tumeteuliwa mabalozi, ila Dar es Salaam ni kubwa sana. Kwa Harmonize anafanya huko, mimi nafanya huku, nahamasisha wenzangu huku na atahamasisha wenzake huko, lakini vile vile akijisikia kuja anakaribishwa, sababu sisi wote ni mabalozi wa usafi at the end of the day. Yes. Swali lingine.
Maswali hapa. Hali umesema kesho tutaangalia mechi hapa na wewe utakuwa ni mmoja wapo.
Ndio. Ndio.
Kesho umevaa jezi gani?
Mimi ni shabiki wa Yanga, hilo halifichiki. Yaani ukiniuliza chochote mimi nasema hapa ni katika huo upande yani. Yeah. Ukitaka kuja katika Champions League, mimi ni Liverpool kindakindaki. Alafu hata unitishi na siogopi kusema. Sababu mpira huo unadunda.
Kesho utakuja umetwanga jezi ya wananchi.
Zote mbili. Zote mbili, Yanga na Liverpool. Naanza na Yanga afu usiku tunaangalia mechi hapa hapa Liverpool. DStv tunao. DStv tunao. Tuko na DStv ambao wataonyesha hii mechi na screen kesho zitafungwa hapa kubwa. Leo tumeogopa kwa sababu hali ya hewa kama ilikuwa inatustua stua kidogo hivi. Lakini kesho zinafungwa screen hapa, watu wanaangalia mpira hapa hapa. Mchana vile vile tuko na Azam pia wataangalia watu mechi ya Simba na Yanga. Yes boss. Huyu hapa.
Alikiba, mimi nikupongeze kwa juhudi ambazo umefanya. Ni mmoja kati ya watu ambao wapigwa watu wa wasanii wengine wa kuiga.
Ndio.
Naomba tuzungumzie kwenye eneo la michezo ambao pia umetoka kulizungumzia kwamba wewe ni shabiki wa Yanga na wote tunajua hiyo. Kesho kampeni rasmi itafanyika pale Mheshimiwa Spika Mwarabu amekuja kutuelezea. Labda tufahamu mashabiki wa Yanga, kesho kuna mchezo mkubwa wa timu wa nchi Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
Lakini pia wewe una kampeni yako pia, kwa sababu pia shabiki wa Liverpool. Labda tujue mchezo wa Simba na Yanga, wewe nini ambacho unakiona kuelekea mchezo huo ambao unakwenda kutetemesha nchi, na pia kuna kampeni nyingi ambazo zinaendelea katika mchezo huo?
Kwa maono hayo unataka niseme mimi hayo sina. Kwa hiyo kitu gani naona kesho? Mimi siwezi kuona kesho, ila naamini timu yangu ya Yanga ya msimu huu imecheza vizuri sana. Sina maana kwamba Simba ni mbovu, lakini hata kungekuwa na ubora vipi wa timu pinzani, mpira unakuwaga ule ule tu. Au utaona labda Simba tutamuonea sana, hata kama tuko vizuri sana. I believe upinzani unatia nguvu ya ziada. Kuna spirit iko pale. Umeelewa? Yaani ni lazima kutakuwa na upinzani kama ilivyokuwa siku zote. Ila I'm sure na uhakika, lakini asilimia 60 hivi tu 70 tunawafunga kesho Simba. Atoki Simba Mwanza huko.
Ali, hongera sana. Labda mimi ningetaka kuuliza kwa kuwa umezungumzia issue ya burudani na soka. Jana
Ile mechi yako ya Kwari wewe na Samatta ya mwaka jana watu hawakukuona ukitisha waandishi wa habari kwa utaratibu wa mechi. Labda mwaka huu pia ingetokea hivyo hivyo, tumeona iwe nafasi labda mechi ya wewe na Samatta mwaka huu itafanyika mkoa gani?
Yes. Swali zuri.
Labda ni tarehe gani? Na je, tutegemee Samatta atakuwa ndani? Asante.
Swali zuri sana bosi wangu. Yes. Tuliitisha press conference, lakini sasa tulikuwa tumeenda mkoani mara mwaka jana Iringa. Lakini this year inafanyika hapa hapa Dar es Salaam mwezi wa 6, na nishaanza kupost, nadhani nimeona nimeanza kutease. Kwa hivyo itafanyika hapa hapa na tutafanya press conference ya kulaunch jezi ambazo zitakuwa za mashabiki, watu wanaweza kuvaa jezi, kununua jezi mapema, lakini vile vile kuna jezi ambayo tutaichezea vile vile watu wataweza kuiona pale tutailaunch. Hilo swala lipo na Samatta atakuwepo. Safari hii hatoki tena. Umeelewa? Alinifunga mara mbili. Mimi nimemfunga mara ngapi? Mara moja, afu nikatoa draw mara moja. Si ndio?
Yeah.
Sasa mimi nampiga tena safari hii.
Na ile mechi iliyopita mlituahidi kwamba kuna wachezaji kutoka nje ya nchi watakuja Tanzania. Wewe ulituahidi kwamba kuna wasanii wenzio wanaoimba wengine wa Nigeria na nchi zingine tutawaona, lakini mwisho mkaja mkatuambia kwamba ilishindikana kwa ajili ya corona.
Yes.
Je, mwaka huu tutegemee vipi?
Pengine kwetu hatuna corona, labda kwao ipo, ila tutajitahidi kuifanya hiyo, na kwa sababu ndio target yetu, waje watu wachezaji kutoka nje. Kwa sababu pia nao wana support. Kwa sababu sisi kampeni yetu ya Samakiwa Foundation ni kusaidia, na unajua charity kufanya ni jambo la kujitolea, jambo zuri la kusaidia watu. Kwa hivyo ni kitu ambacho tunaweza kwenda kukifanikisha, hiyo haina shida. Ila vile vile kulikuwa kuna mchezaji kutoka Kongo anacheza ligi ya Marekani, alicheza katika timu ya Samatta msimu uliopita. Kwa hiyo ukiangalia katika wachezaji ambao wanatoka nje, huyu alikuwepo. Kwa hiyo safari hii tutajitahidi na tumeshafanya huo mpango wa kuleta wachezaji kutoka nje. I believe Samatta atakuja na watu wake. Ila mimi nitaleta msanii. Siwezi kukubali. Naam boss.
Pia 360 marketing and sales manager.
Ndio.
Ningependa kuulizia kwa kesho usafi tunaanzia maeneo gani? Labda tutaanzia maeneo ya Sigala, kuelekea wapi kuelekea wapi?
Haya, mratibu. Ili swali lake huyu.
Usafi tunaanzia hapa, hapa ndo starting point.
Tunaanzia Sigala.
Tunaanzia hapa Sigara kuelekea Segerea, wengine wataelekea Bima
Yaani tunajigawa.
na Jigawa.
Yeah, okay. Aha. Swali lingine boss.
Okay,
Makapelo kufunika.
ndio.
Mtauliza watu wawili. Wewe anza.
Okay, tumezungumzia kuhusiana na usafi, tumezungumzia mpira na muziki pia. Mimi naomba nirudi kwenye muziki kwa sababu ndio sehemu ambayo upo, lakini pia tumekuzoea. Sisi ni watu ambao tunakuangalia sana, lakini pia mashabiki wanakuangalia sana, wanapata kile ambacho unakisema, lakini pia msanii mwingine akisema, labda akitaja jina la Alikiba, anakuwa ana expect pia kitu kutoka kwa Alikiba. Kuna kupitia Instagram ya H Baba kuwa kuna kazi inatoka ambayo amekushirikisha, lakini pia sijaona neno lolote kutoka kwako. Kuna kazi ambayo tayari umeshafanya na H Baba hivi karibuni au ndo vile tu ana
Ah. Chibaba mimi ndugu yangu. Jambo analolisema liko ndani ya uwezo wake. Kwa hiyo siwezi kukataa. Na alafu unajua kila mtu ana target zake na strategy yake ya kupromote jambo lake. Mimi sitaki kumvurugia mipango yake.
Okay.
Tumsubiri.
Okay. Ina maana kuna kazi ambayo
Wewe usitaki kutaka kujua sasa. Wewe usitaki kujua, ushakwambia hizo plani za Chibaba. Muache Chibaba kama Chibaba, ana plani zake, msubirie ngoma na Alikiba. Au ndio hilo swali alouliza huyu?
Hamna. Lakini mimi niseme kwamba nashukuru na kumshukuru sana brother kwa support kwenye swala hilo la usafi. Najua ni swala kubwa sana usafi, usafi ndio kila kitu yani. Yaani kama unavyoona, unajua kijana bila usafi bado hujawa kijana yani.